Altar Vibes Media, walio wabunifu wazuri na wataalamu wa kurekodi matukio mbalimbali ya kihistoria ndani na nje ya nchi katika matoleo ya sauti, yani audios, na katika videos. Sasa wanakuletea ofa ya kurekodi kazi yako yoyote kwa ubora, umakini na uzuri wa hali ya juu kama vile mahubiri,
Ja. Ja. Ja.
harusi, sendo, uchumba, mahafali, kipaimara, misiba, kwaya na kadhalika. Na vyote hivi tutakurekodia kwa kutumia vifaa vyetu vya kisasa na kwa bei nafuu na muda mfupi. Wasiliana nasi sasa. Altar Vibes Media, tunahakikisha tunaacha alama ya kumbukumbu kwako. Nami naitwa Mwalimu Baraka Thomas Mwakamele, na tutakwenda kwenye somo letu moja kwa moja, the First Timothy chapter 6. This is our last chapter in the book of First Timothy. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina chapter 6 tu. Na huu kwa utangulizi kidogo, huu ni waraka wa kichungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyokuwa tukisoma wiki nzima, ni waraka wa kichungaji. Na huu waraka inasemekana kwamba Paul aliandika katika yani muda mwisho mwisho kabla kifo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwandikia mtumishi wake Timotheo alipokuwa Efeso kuhusiana na mambo mbalimbali, ikiwepo mafundisho ya Kikristo, ikiwepo mwenendo wa kanisa, uongozi wa kanisa na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku chache zilizopita tulijifunza kuhusu askofu awe hivi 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 hivi, huyu shemasi awe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo Paul alikuwa anamwandikia mtumishi wake Timotheo. Sasa katika hii sura ya 6 nitaanza kusoma kwa utangulizi mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema the sixth chapter of First Timothy verse 1 up to 2. Let all who are under a yoke as bond servants regard their own masters as worth of all honor, so that the name of God and the teaching may not be reviled. Those who have believing masters must not be disrespectful on the ground that they are brothers. Rather, they must serve all the better, since those who benefit by their good service are believers and beloved. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakazia huu mstari wa pili sana sana, inasema na wale walio na Bwana waaminio wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hao waishirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani ya kupendwa. Mambo hayo uyafundishe na kuyaonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kilichopo hapa katika mstari huu wa pili ni kwamba ni hali ya Lord and servant, yani mtumwa na bwana wake. Sawa. Sasa inaweza katokea kwamba mtumwa akawa ameokoka na baadaye pia bwana wake, yani bosi wake, tumia neno bosi, bosi wake naye akaja akaokoka. Sasa kitendo cha wote kuwa uongofu haimaanishi kwamba inatuondolea ile hali ya uservant na ulodi, yani zile kazi za nje kwamba huyu ni bosi wangu.
Na huyu ni mtumwa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. We tunakuwa ndugu. Sasa hivi wote tumekuwa ndugu, japokuwa ile hali ya utumwa na ubwana unabakia pale pale. Sasa kama wewe ni servant wa yule bwana, inatakiwa sasa hivi baada ya kuokoka uongeze bidii zaidi na ufanye kazi vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho kitu ambacho Paul alikuwa anajaribu kumweleza Timotheo kuhusu kanisa lake hali kama hiyo. Sasa there are two sections that I have grouped this chapter from verse 3 up to verse 10 and then from verse 10 up to the last verse. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza kwa ujumla wake. Sitapitia mstari mmoja kwa mmoja. I will just generalize. I can't pass through each verses. We'll let here. Tutachelewa. Sasa mstari wa 3 mpaka wa 10 tunajifunza awareness of false teachers and teachings. This is from verse 3 up to 10. The false teachers and their teachings. Paulo alikuwa akimwandikia Timotheo kuhusu walimu waongo na mafundisho ya uongo. Of course, if there is a false teacher, automatically he will or she deliver the false teaching automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. And when we read Galatia chapter 1 verse 8. Galatia chapter 1 verse 8 and 9. The Bible reads, "But even if we or an angel from heaven shall preach to you a gospel contrary to the one we preached to you, let him be accused. As we have said before, so now I say again, if anyone is preaching to you a gospel contrary to the one you received, let him be accused." Praise Jesus. The false teachings are those teachings which are contrary to the real word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yanapingana na neno la Mungu. Sasa hapa Paul alikuwa akiwaambia Wagalatia kwamba huyo mtu na alaaniwe ambaye atafundisha mafundisho hayo ya uongo. So we have to be careful with the false teaching and the false teachers. If you read in that verse, verse 3 of our book Timothy, he mentioned some of the characters of those false teachers. For instance, they don't agree with the sound words of our Lord. Yaani mafundisho yao hayakubaliani na maneno yenye uzima au walimu wa uongo mafundisho yao. The second one, that accord with godliness. Yaani mafundisho ambayo yanatokana na utauwa. Lakini pia wanaonekana kwamba they are puffed up. Yaani wale ambao wanajivuna au walimu wa uongo. Kwa hiyo kujiepusha nao, ukiona mtumishi sasa anajivuna, yani yeye jina lake linakuwa kubwa kuliko jina la Yesu, huyo mtu ni wa kuwa makini naye, ni wa kujitenga naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Also, if you read verse 5, also you'll see the false teaching, verse 7, but verse 10, I'll stick on verse 10. The verse 10 reads, "For the love of money is the root of all kind of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs." Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa, loving of money is the root of all kind of evils. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu kishakuwa na pesa, yaani unaweza kufanya uovu wowote ule. Ha? Mtu unaweza ukalipa hela Doctor akafanya abortion, pay money doing abortion. That is a certain kind of killing. Prostitute. Watu wanafanya ukahaba, wanajiuza. Unaona? Yaani ni chanzo cha maovu yoyote yale. Kwa sababu kuna msemo wanasema kwamba pesa inaweza kufanya kila kitu, inaweza kununua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akatoa hongo, bribes, wanaita bribes, corrupt. Mtu anaweza akafanya rushwa ili haki isitendeke. Sasa Mungu ni wa haki. Unapopata haki kwa njia ya kulipa pesa, hiyo si kimungu. Kwa hiyo tuwe makini sana na pesa. Tusizichukie pesa, lakini tuzitumie kwa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda pesa au ukitanguliza pesa ni ngumu kusimama katika imani. That is what the Bible has written here. Ukisoma huo mstari wa 10 utaona Mungu mtume Paulo anachomwambia Timothy kuhusu ukipenda pesa. Inakuwa ni ngumu kusoma katika imani. Ni ngumu. Sababu sasa maana mahubiri yanakuwa yamelenga katika pesa. Mimi nakumbuka kuna mwimbaji mmoja alikuja pale Chalinze. Yaani sasa akawa hahudumu. Alichokuwa anazungumzia kwanza madhabahuni pale ni kwamba pesa za kwenda kumtunza. Sasa akili yake imekaa katika kupewa pesa, anapoimba waende wakamtunze, wanapoimba waende wakamtunze. Na alibidi discourage, alionekana kabisa, na tena alizungumza kabisa kwamba amebidi discouraged kwa kuwa hakutunzwa. Akatolea mfano huko Mbeya alipokuwa si wapi Tunduma huko, watu wanaenda wanamtunza pesa, wanampa pesa, they give him money while he is singing. But he wonders when he was at Chalinze people hawampi hela. Sasa ukitanguliza pesa hautaweza kusurvive katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. So let us come to the last session. As I told you, I will summarize briefly so that we can save time, but also upate kitu, yani sio tu tuokoe mtu, lakini pia utoke na kitu. Sasa the second section is what to do we as believers, from verse 11 up to the 21 verse of 1 Timothy chapter 6. What to do we as believers. Kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi kama waamini. Moja ni kuyakimbia mambo yote hayo yaliyoandikwa katika kanisa hilo la Efeso ambalo mtume Paul alikuwa anamwandikia Timotheo. To flee ungodly things. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo vimeandikwa katika kuanzia verse 3 up to verse 10. You supposed to flee those. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na ukikimbia hayo inatakiwa kufuata haki, utauwa, imani, saburi, upole. This is we get from verse 11. But as for you, O man of God, flee these things. As I've told you, these things are already mentioned before in verse 3 up to 10. Pursue righteousness, godliness, faith, love, steadfastness, gentleness. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio vitu vya kufuata. Achana na vile vitu vya pesa, tamaa ya nini na nini, tuachane navyo. Sio tuichukie pesa, hapana, lakini tusiendekeze. Usiwe ndio msingi wa imani. Yaani pesa siwe msingi wa imani. Msingi wa imani yetu iwe ni kwa Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe. Huo ndio msingi wa imani yetu, sio pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukimbie hivyo vitu, tukimbie tamaa, tukimbie kupata faida. Ukisoma katika mstari ule wa 7 kwamba utauwa ule wa kupata faida, mtu anataka apate faida awe na hiki na hiki na hiki. Tukimbie hivyo vitu. Badala yake tufuate haki, righteousness. Let us follow righteousness, faith, godliness. Bwana Yesu asifiwe sana. Gentleness. Tuchuchumilie hivi vitu. The second point ni kuvipiga vita vya imani na kushika wito tulioitiwa ambao ni uzima wa milele. I will read in English. To fight the good fight of faith and take hold of our calling. Bwana Yesu asifiwe sana.
This is a second point. Now, what is our calling? The Bible is clear, show here that is eternal life. When you read in verse 2, verse 12, ndio utakutana na hii point kwamba inatakiwa kuvipiga vita vizuri vya imani. Even Paul himself, he did this. When you read the 2 Timothy chapter 4 verse 7. 2 Timothy chapter 4 verse 7. The Bible reads, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paul anaandika kwamba amevipiga vita vizuri na imani ameilinda. Kumbe imani inatakiwa ilindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa ulinde, otherwise ndio mafundisho mapotofu yanaweza kukupitia yakakupoteza. Kwa hiyo inatakiwa ulinde imani yako. Kama Yesu pia ambavyo alilinda imani yake. Utasoma mstari wa 13 utakuta pale kwamba alivyokuwa kwa Pilato, Yesu hakumkana Mungu. Kwa sababu pale ndio alikuwa anaelekea msalabani mbele ya Pilato. Sasa Bwana inakuweje? Angeweza kukana, lakini hakukana. Walipomuuliza wewe ndiye Kristo? Sema ndiyo, mimi ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unapoulizwa wewe umeokoka? Kuna panga umeshikiwa hapo mbele, umeokoka? Ukikubali unakatwa, usipokubali unaachiwa huru. Sasa sijui utakana, lakini kupigania imani mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 14 anasisitiza tena kuilinda amri hii, to keep this commandment. Paul alikuwa anamsisitizia. Sasa point namba 3 ni kumtumaini Mungu. What to do we as believers is to set our hopes unto God. Kama nilivyosema, the first point we as believers what to do is to flee ungodly things. The second one is to fight the good fight of faith and take hold of our calling. This one is the third point, that to set our hopes unto God. This is we get from verse 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumaini Mungu. Tusitumaini utajiri wa ulimwengu. Ndio tuwe na mali lakini tusimsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini letu tusiliweke katika mali, bali tumaini letu tuliweke katika Mungu, kwa sababu mali, Ayubu alikuwa na mali lakini over Sunday kuna kipindi fulani zikapotea zile mali, lakini tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumwacha Mungu. Na Mungu tunaona kwamba alizimultiply zile mali zake. Kwa hiyo tumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The point number 4, my last point is to do good. This is verse 18. To do good. We as believers we supposed to do good. Kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. We supposed to be rich in good works. Inatakiwa tuwe na utajiri katika kutenda mema, sio tu utajiri wa mali. Unajua mafundisho yetu ya Kipentekoste sio kwamba tunazichukia mali au tunachukia mtu mafanikio, hapana. Ila ni kwamba mafanikio asikutoe katika imani. Ni hicho tu basi, yani ugomvi wetu ndio upo hapo tu, mafanikio asikutoe katika imani. Kwa hiyo uwe una mafanikio, uwe na magari, uwe na nini, isiwe na tatizo. Kwa sababu hata kwenye Biblia tunaona watu ambao walikuwa wamefanikiwa, akina Ibrahimu alivyokuwa anahama, hakuhama tu na viatu vyake na sendo zake tu, hapana, alihama na vitu vyake. Unaona? Hao akina Ayubu ambao nimewataja walikuwa ni matajiri, akina Mfalme Sulemani walikuwa ni matajiri. Kwa hiyo utajiri kwa Mungu unaruhusiwa, lakini usikuendeshe nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuwe watenda mema, tuwe na utajiri wa mema pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na uwe tayari kutoa, yani ready to share. Na hii kushare nimegawanya katika vitu viwili, kushare tangible things and intangible things. Yaani kwamba tunaweza tukatoa vitu. Umemuona mtu ni muhitaji, labda hana mavazi, unaweza ukampa mavazi, ukamstiri mwenzako, ni jambo jema, si ndio? Kuliko ni kumuona mwenzako hana hali nzuri, ni vizuri ukamsaidia. Nakumbuka siku ile Pastor James alikuja, yule jamaa mmoja alisema he came from Kenya, he lost her mother in Tanzania. Unaona, alikuja pale, tulikuwa na Pastor James. Tulichokifanya, tulimpa chakula, we give him a food, akala, lakini msaada wa mwisho ambao tulikuwa nao ni kumfanikisha ampate huyo ambaye anayemhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule pia ni wema, japokuwa sasa kilichoendelea hapo ni nje ya utaratibu wetu sasa, lakini sisi tulifanya palipo stahili, tulipoishia. Sasa kule ndio kutenda mema, kuliko ni mtoto ameeleza shida na unaweza kumsaidia alafu unamwacha. That is not good. Kwa hiyo tusitoke kutenda mema. Mpe kama na chakula mpe, kama na mavazi mpe. Kwa sababu kuna andiko Yesu anasema kwamba watu watauliza, Bwana vipi? Sema, nilipokuwa na njaa hamkunilisha, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivyo ni huo ni wema ambao tunatakiwa tuufanye. Lakini sio tu kwa tangible things, pia intangible things. For instance, to share your time with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mimi na ratiba zangu nyingi tu. Hata mwezi wa 12 na ratiba zangu nyingi sana. I'm very occupied. But ni kwa ajili tu ya mambo yangu ya kawaida, kuonesha mambo yangu tu, shughuli zangu na marafiki zangu, lakini I have decided to sacrifice and share my time with God. That's why I'm here. Bwana Yesu asifiwe sana. Na share muda wangu na Mungu ili kwamba inaweza kumtumia Mungu kwa namna nyingine sasa for the next generation as we are preparing it. Kwa nipo hapa kwa ajili pia ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu awabariki pia hata wewe pia ambao umetoa muda wako, umekubali kuwepo hapa, umeacha shughuli zako. Wengine walikuwa wanafanya kazi, sasa ilikuwa ni kipindi cha mapumziko, labda kwenda kusalimia ndugu, lakini umeshare muda wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeacha jamii zetu, tumeacha nyumba zetu nzuri, tumekuja kubanana huku, lakini ni kwa ajili ya Mungu. By conclusion, verse 20, O Timothy, guard the deposit entrusted to you. Avoid the irreverent babble and the contradictions of what is falsely called knowledge. Bwana Yesu asifiwe sana. To God inatakiwa utunze. And who is a Timothy? Is me and you. Ndio Timotheo wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaagizwa kwamba ilinde hiyo amana. Unaposema amana, the English version here told us deposit entrusted to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Deposit, yani kitu ambacho kama umekihifadhi kinaweza kukusaidia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa tuilinde hiyo amana. Tujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni huu mstari upo tu very clear, ni kujiepusha navyo, ni kujilinda navyo. Tusitumie muda sana kuelezea. Mstari wa 21, the last verse reads, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani. Yaani kwamba watu wakikiri hayo mambo yasiyo na maana, mashindano ya elimu, itoe elimu ya uongo. Sasa ukifikiri hivyo unakuwa umekosa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. And the last statement here that Paul wrote to Timothy is, grace be with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Grace be with you. Mungu awabariki sana. Amen.
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi